Aha, sasa wewe unauza nini? Ndo maana sisi tuna force sana mtu afanye educational content bila kusema, je, umekuwa ni mnene sana na kukera, fanya mambo ya hapana. Hatusemage hivyo, tunasema fanya hatua nne kukwepa unene. Usiseme as if unamwambia hivi. Mfano sasa hivi niseme hivi, hamna mauzo, si ndio? Hamna mauzo. Sasa kwa sababu una mauzo, unatuzungumza kama unataka kutuchamba, but nasema hivi, ili tuongeze mauzo lazima tufanye ABC. Umeelewa tofauti eh? Yaani usiongee kama vile una question maisha. Unajua kuna mtu anajisikia vibaya. Mfano wale wanauzaga madawa sijui kina mama kina baba, one of the mistake wanafanya, wanachukua posti, nakuta ni pad ile ya wanawake ina madamu anaposti. Kuna mtu kapigwa mshono, kila akiona damu anakumbuka ule mshono, atakublock, atakuripoti, utafungiwa akaunti. Hawajiulizagi hata kiwanadamu mtu kwamba hivi na mtu unakuta ameposti hapo ma PID manini mpaka unaangalia unasema ah! Kuna mtu kila kitu kina trigger memory mbaya au nzuri, lazima uwe careful. So personal attribute, usiseme je, una kitambi, je, unataka kupata kipato zaidi, je, unaonekana scammer. So kwenye personal attribute usizungumzie hali yoyote ya mtu kiuchumi, kimtazamo, kiimani na chochote, usizungumzie hali yake yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ina fall kwenye kesi ya personal attribute policy. Umeziona kwenye Google eh? Ziko nyingi eh? Hizo sheria hairuhusiwi pia kutangaza masuala ya betting. Hizo sheria wamesema hawaruhusiwi pia kufanya multi level marketing. Mimi natoka BF Suma, huruhusiwi. Lakini nikiposti mtandao sasa hivi wataninyonga, watanitukana kwenye comments, lakini ni sheria imeandikwa. Kwa sababu gani? Wanasema nyie mna offer mafanikio makubwa bila kueleza process. So namna unapata maisha, endesha magari yako, ishi Ulaya, ishi free. Bro,